Kati ya mechi 34 za ligi, Yanga tayari wameshacheza mechi 23 wakijikusanyia jumla ya alama 50 na wakishika nafasi ya kwanza. Hadi sasa Yanga imesaliwa na mechi 11 pekee za ligi. Hii ni sawa na kusema Yanga inatafuta kocha mpya atakayepata matokeo mazuri katika mechi hizi 11. Lakini pia kitendo cha Yanga kumtimua kocha ni maana tosha kuwa wamemuona hawezi kuisaidia timu kupata ubingwa wa kwanza wa ligi baada ya misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo hata kocha ajaye ni lazima ajue adhma ya Yanga kuwa ni kubeba ubingwa katika mashindano yote timu inayoshiriki. Je, ni kocha wa aina gani anayewafaa? Leo tutamchimba kocha mwenyewe hadi tumjue ni nani. Kumbuka hapa ni nyumbani kwa uchambuzi wa kiufundi zaidi, hivyo tegemea majibu utakayoyapata hapa ni yale yenye athari dimbani zaidi kuliko nje ya dimba. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Hadi sasa Yanga imeshatimua makocha wawili katika msimu mmoja. Hii ni sawa pia na msimu uliopita. Timua timua ya aina hii ina maana kubwa sana, hasa katika uchaguzi sahihi wa kocha anayefaa kuifundisha Yanga. Timu nyingi ikiwemo Yanga huwa zinafanya makosa, tena makosa makubwa katika uchaguzi wa kocha, hasa kuangalia kigezo kimoja tu. Kigezo chenyewe ni cha rekodi za kocha bila kujali vigezo vingine ambavyo ni muhimu zaidi kuliko hata kigezo cha rekodi. SoccerData inatambua kuwa rekodi za kocha ni muhimu, lakini hicho ni kigezo cha mwisho kabisa katika vigezo vingi vilivyopo kitaalamu zaidi. Hapa nitakupa vigezo kadhaa. Vigezo hivi vinaendana na hali ya Yanga kwa sasa. Kumbuka imebakiza mechi 11 za ligi na michezo ya FA. Hivyo kocha anayepatikana ni lazima awe na vigezo maalum vya kuiwezesha timu kufikia lengo lake la muda mfupi la kutwaa ndoo ya ligi kuu na shirikisho mtawalia. Mbinu zake dimbani. Hiki ndicho kigezo cha kwanza na kikubwa kuliko vyote. Ndani ya kigezo hiki kuna falsafa na mifumo mbalimbali ya kiuchezaji dimbani. Kigezo hiki ni cha kwanza kwa sababu kocha anayehitajika ni yule mwenye mbinu za kiuokozi zaidi, yaani ndiye anayekuja kuliokoa jahazi la Yanga ambalo limekwisha zama. Hapa Yanga inahitaji kocha mwenye falsafa na soka la kushambulia zaidi, lakini pia mwenye falsafa nyepesi kushikika ili asichukue muda mrefu kuwarithisha wachezaji mbinu zake. Ni vigumu sana kwa kocha kama Marcelo Bielsa kuja kuifundisha Yanga na kutarajia kuliokoa jahazi.
Sahau kabisa.
Yanga haihitaji kocha mwenye mbinu ngumu kuliko uwezo wa wachezaji kuzimasta haraka mbinu hizo. Lakini pia ndani ya kigezo hiki kuna falsafa ya klabu. Kila klabu ina falsafa zake za kiuchezaji. Hii pia ni sawa na kwa Yanga. Japo kwa Yanga kumekuwa na mabadiliko machache kulingana na aina ya kocha aliyopo. Kwa mfano, kwa misimu mingi sasa Yanga imekuwa ikicheza mpira wake wa nguvu na kushambulia kupitia pembeni kwa kutumia mawinga kiasili na mabeki wa pembeni. Yanga siyo timu ya kumiliki mpira, bali ni timu ya kushambulia tu muda wote, tena kupitia pembeni mwa uwanja. Lakini miaka ya hivi karibuni, hasa katika kipindi cha Mwinyi Zahera kwa mechi za duru la pili, lakini pia chini ya kocha Luc Eymael, Yanga iliwajaza viungo wengi wakati na kuanza soka la kumiliki mpira. Yanga ikaja kubadilika nusu kwa nusu katika kipindi cha Cedric Kaze, ambapo mbinu zote mbili zilitumika. Lakini pia alikokuwa anaelekea ni kurudi kwenye falsafa mama ya Yanga, kushambulia kupitia pembeni. Kwa nini Yanga inatakiwa kubaki kwenye falsafa yake? Hii itawasaidia wachezaji waliopo kutumika vizuri na kwa muda mrefu, tena kwa ubora zaidi. Lakini pia huleta faida kwa timu, maana ni rahisi kumwajiri kocha kwa kigezo cha aina ya soka lake.
Aina hii ya soka ndiyo icon ya Yanga.
Ukiachana na mfumo, Yanga inahitaji kocha mwenye uwezo wa kuitengeneza timu ya ushindi kwa muda mchache. Kocha anayejua kutengeneza timu ya ushindi ni yule mwenye uwezo wa kujibu maswali mengi ya kimbinu ndani ya dakika 90 kwa kila mechi. Hapa tunachokitazama ni uwezo wa kocha kupambana kimbinu dimbani. Wapinzani wakibadili mbinu, naye awe mwepesi kuzing'amua mbinu hizo, lakini pia awe mwepesi kufanya mabadiliko haraka ili kuendana na mitego yao. Kubwa kuliko, kocha mwenye uwezo huo ni yule anayewasoma kiundani wapinzani wake, yaani lazima awe na game plan kwa kila mechi bila kudharau timu yoyote au kuona kama Yanga ni timu kubwa haistahili kuzisoma mbinu za Mbeya City au Mwadui FC. Kufanya hivi ni kuifanya Yanga kubaki kuwa ni timu ya kiushindani katika ligi, kuifanya irudishe makali na umaarufu wake wa zamani. Kumbuka Yanga inaendeshwa kibiashara, hivyo ili wasiwafanye wadhamini wao wakimbie, inabidi wafanye timu kubaki na makali yake kiushindani, hasa katika mwisho wa msimu. Jambo la pili na kubwa la kuzingatia kwa kocha mpya ni lazima awe na ujuzi na sifa nyingi za kiuongozi. Kwa timu zenye mikwamo mingi kama Yanga zinamhitaji kocha kiongozi. Yaani ingekuwa ni amri yangu basi ningesema Yanga imsajili meneja ambaye pia atakuwa ni kocha mkuu. Kocha kuwa na sifa nyingi za kiuongozi maana yake ni uhakika ataofa vitu vingi nje na ndani ya uwanja. Kocha kiongozi huwa na mawazo na mtazamo chanya muda wote. Hata likitokea tatizo lolote la kuharibu kisaikolojia benchi la ufundi na wachezaji, lakini yeye hutazama vitu katika mlengo wa kujenga zaidi kuliko kubomoa. Lakini pia kwa timu kama Yanga kuna muda wachezaji watagoma, mara kashfa kwa wachezaji na mengine mengi, ili mradi tu wachezaji wawe na stresi. Haya yote yanahitaji kocha kiongozi, kocha ambaye atawasaulisha wachezaji wake yaliyotokea na kuwatia nguvu katika mechi ijayo. Kocha kiongozi ana sifa ya ziada ya uvumilivu. Kufanya kazi katika klabu kubwa, klabu yenye presha kubwa kutoka kwa viongozi na mashabiki inahitaji uvumilivu mkubwa. Lakini pia kama kocha anahitajika kuwa mvumilivu kwa wachezaji. Kwa maana kuna wakati mchezaji anafanya makosa ya kujirudia rudia, inabidi awe mvumilivu ili kulinda kiwango cha mchezaji huyo, lakini pia kukipalilia ili baadaye kitumike kwa faida zaidi. Mwisho kabisa, kocha kiongozi ni nguzo imara katika mawasiliano. Kocha huyu hana lugha za kukatisha tamaa, lakini pia analinda mahusiano yaliyopo kati yake na wachezaji, kati yake na benchi la ufundi, lakini pia kati yake na viongozi, bila kusahau kati ya wachezaji na viongozi. Kwa mantiki hiyo husaidia kupunguza migogoro katika timu. Swali la msingi hapa, watazitambuaje sifa hizi kwa kocha? Hapa sasa wanahitajika wataalamu. Wakati wa kumfanyia interview lazima kuwe na wataalamu wa saikolojia, uongozi na utawala, mawasiliano, ufundi na vingine vinavyohusiana. Hii ni sawa na kusema kazi ya kumteua kocha wa kuifundisha Yanga isifanywe na akina Nugas au GSM, bali ni wataalamu. Narudia tena,
Wataalamu.
Cha mwisho kabisa cha kuangalia kwa kocha ni takwimu au rekodi zake. Hapa tunataka kujua kocha huyu amezipatia mafanikio timu gani mbalimbali ndani na nje ya Afrika. Kigezo hiki kwangu hakina maana sana kwa kuwa mafanikio ya kocha husika hutegemeana na klabu anayoifundisha, wachezaji wake, hali yake na miundombinu ya klabu kurahisisha ushindi. Kwa hiyo, Yanga isithubutu kumchukua kocha kwa kigezo alishawahi kuipa ubingwa wa Afrika TP Mazembe, bila kuzingatia hali ya TP Mazembe ipoje ukilinganisha na hali yao kwa sasa. Waliotuma CV zao Yanga siwajui, lakini hadi hapa kuna kocha wa Yanga tumeshamjua kuwa ni huyu mwenye sifa nilizozitaja. Narudia tena, sifa hizi ni kwa ajili ya kocha atakayeleta ubingwa wa VPL na kombe la Azam Sports Federation viunga vya Jangwani. All in all, nawatakia mchakato mwema wa kumpata kocha mpya, kocha atakayerudisha dabi ya Kariakoo kuwa tamu zaidi, kocha atakayerejesha makali ya Yanga ndani na nje ya Tanzania.
Niambie hapo chini, unahisi ni nani atakuwa kocha mpya wa Yanga? Ukipatia, nina zawadi yako special ni dai baada ya kutangazwa. Kama hujasubscribe sijui unasubiri nini? Subscribe basi, kisha bofya alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri.